Kwa faida ya mtazamaji, kocha, labda utuambie unaitwa nani na utuambie approach yako ya game imekuwa vipi hasa baada ya kujikuta unapokea kipigo cha goli 4 kutoka kwa Fountain Gate Princess ambao ni wageni katika mchezo wa leo.
Kwa majina naitwa Ali Rajabu Sentumbi. Game plan yetu tumeingia tukiwa tunataka ushindi. Lakini kwa bahati mbaya nafasi ambazo tulikuwa tumezipata tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi wameweza kuzitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku mechi imeisha hivyo, tumefungwa 4-1.
Mwalimu, ulionekana umefungwa lakini timu yako inaonekana kubadilika zaidi, ni tofauti na ilivyoanza ligi, na ukizingatia ninyi ni wageni katika ligi hii, lakini duru hili la pili mnaonekana mmeimarika. Kipi ambacho ulikiona ama kipi ambacho umekiongeza katika timu wakati wa usajili maybe wa dirisha dogo, ama kipi ambacho mlikiongeza hasa baada ya kuanza ligi vibaya katika michezo ya awali?
Kwanza kwenye dirisha dogo hatukulitumia vizuri kwa sababu tukufanya usajili. Wachezaji tuliokuwa nao wale wale ndo ambao tunao. Kikubwa tulichokifanya ni kujaribu kuwajenga tu kisaikolojia wachezaji, kwa sababu huu mpira kila mtu anaweza kucheza mpira. Kikubwa ni kuweza kupokea maelekezo kutoka kwa wasimamizi, watu wanaenda kufanya kazi. Kwa hiyo kama kunaonekana kuna sura ya mabadiliko, basi ni kazi kubwa ambayo wachezaji wanaifanya ya kuweza kukubali kupokea yale tunayowaelekeza. Hicho ndio kitu kikubwa.
Ndio, umepoteza mchezo, lakini kwa upande wa mashabiki wa timu ya Ilala Queens, kipi ambacho unahitaji kuambia jioni ya leo ili kusudi kuwajengea imani juu ya kikosi chao kwamba kuna lolote jambo wanaweza kufanya au wataendelea kuumia katika duru hili la pili la msimu wa ligi kuu ya soka ya wanawake kwa msimu wa 2021 2022?
Kubwa anachotaka kuambia, kwanza wawe na subra. Wawe na subra na waendelee kutusapoti. Huu ndio mwanzo tu wa raundi ya pili. Kuna mechi nyingi ambazo zinatuhitaji tucheze. Naamini bado kwenye msimamo tuna nafasi nzuri tu, tuna uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo wao watupe sapoti. Timu tuliocheza nayo leo ni timu kubwa kwa sababu ni timu ambayo iko juu na yenyewe ina plani ya kuwa mabingwa. Sisi kutokana na mwenendo wa ligi jinsi ulivyo, plani yetu sasa hivi ni kuhakikisha tunabakia kwenye daraja. Kwa hiyo leo tulicheza na timu ambayo yenyewe focus yao ni kuwa mabingwa. Kwa hiyo tumekubali, wametengeneza nafasi, wameweza kuzitumia, sisi tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutajipanga, tuone jinsi gani tutakapeana maelekezo ili mchezo unaofuata tuweze kufanya vizuri.
Basi nikushukuru na nikupe pole kwa matokeo ya leo na pongezi kwa kuibadilisha timu ya Ilala Queens katika kipindi kifupi ambacho tunaona toka imeanza ligi mabadiliko yameonekana.
Asante sana.